أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hakika ulimwengu huu bila Uislamu hauna thamani hata kidogo. Ulimwengu huu, dunia hii tunaishi, ikiwa hakuna Uislamu kwetu sisi, hakuna maana sisi kuwepo katika ardhi hii. Neema kubwa kuliko zote ni neematul Islam. Si wengi walibahatika kupata neema hii. Ama wewe ambaye una neema hii, neema hii ikamate kwa meno yako ya magego. Tena neema hii isije kupuruchuka. Anasema Sayyidina Ali, inna min naimi fi dunya yakfika alislamu neema. Kama unataka neema duniani, basi Uislamu ndo neema kubwa kuliko neema zote. Wa inna minashughli yakfika ta'atu shughla, na kama wewe unataka shughuli pirika katika ulimwengu, basi ya kutosha pirika zako, shughuli zako zote iwe ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna minal ibra yakfika almautu ibra, na kama unataka jambo wewe uzingatie, uwaidhike, uache alikuwa sio, ufanye alikuwa ndio, basi ya kutosha mauti ni mawaidha makubwa sana. Na sisi kila siku tunapeleka ndugu zetu, baba zetu, mama zetu, wanetu, wake zetu katika malalo ambayo sasa wameanza safari ya milele. Leo tumezika, wamezika, na si mmoja. Kwa kama unataka mawaidha na nasaha, basi ya kutosha mauti ni mawaidha makubwa sana. Na iwapo hukuwaidhika kwa mauti, fa inna an-nara aula bika, basi moto unakutosha wewe. Faniyadhu billahi min dhalika. Mshairi akasema, idha kunta dha ni'matin far'iha fa inna Allah sari'un naqami. Kama una neema, na Uislamu ni neema kubwa sana. Uislamu ni lazima tujifakharishe, tujione. Ufahari huu si ufahari wa maneno, ni ufahari wa matendo, kama Allah anavyotaka sisi tuyafanye katika ardhi, tuwe na ufahari huo. Kupendwa na Mola muumba mtukufu aliyemiliki mbingu na ardhi, anaendesha mbingu na ardhi, akupende yeye, unataka nini zaidi ya hiyo? Mwanadamu mwingine yote hataki kupenda, hana thamani kwako, hana uwezo wote, yeye mwenyewe kamilikiwa. Lakini akupende Mola mtukufu aliyemiliki mbingu, aliyemiliki ardhi, kamiliki uhai wako, kamiliki hatami yako, hutweti ufanye, yeye ndo aliyemiliki, akupende huyo, unataka nani? Unataka nini zaidi Muislamu? Ni neema kubwa sana, neema kubwa sana. Ikutosha Muislamu kwamba wewe unapaswa kwa siku mara tano unakuwa karibu na Mola wako zaidi mara tano. Uko karibu siku zote, lakini kwenye sala tano unakuwa karibu zaidi. Aqrabu ma yakunu al-abdu Wa inda rabbihi wa sajid. Mwanadamu anakuwa karibu zaidi kwa Mola wake anapokuwa amesujudu ndani ya sala na sujudu. Kwa unakuwa karibu zaidi kwa Mola wako mtukufu aliyekuumba. Kwa hivyo neema hii ienziwe, na miongoni mwa njia za kuienzi neema hii ni ile ibada yako unaifanya kumfanyia huyu Mola mtukufu kwa neema ya Uislamu. Hakikisha kwamba neema hii, ibada hii unaijua vizuri, usifanye kwa kuisukuma, usifanye tu kwa mazoea, ifanye kwamba unajua unakifanya kitu gani. Hapo utakuwa unaienzi neema hii. Innal ilma hayatul Islam. Kusoma watu na kujua mambo kwa mujibu wa imani yao ndio kuwepo na kuwepo kwa hewa Uislamu. Lakini jamii haisomi kamjua Mola wake namna gani waabudu, tunapoteza neema na nuru ya Uislamu katika maisha yetu sisi. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe nguvu kubwa kwa kwamba tunakufa naye neema ya Uislamu inshallah. Tukiendelea na kitabu chetu Sifatu Salati Nabii cha Sheikh Al-Allama Muhammad Salih Uthaymeen rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a, ukurasa wa chapangu hii au tulichokuwa nacho kitabu hichi ni ukurasa 151, tukiwa katika at-tashahhudul akhir, kinachosomwa katika tashahhudul akhir, tukiwa tunaisherehesha salatu nabii. Leo tunamalizia kalima innaka hamidu majid. Maneno hayo tulianza, tunaanzia hapo. Wa qauluka, unaposema innaka hamidun majid, neno hamid bimaana mahmudu, pia hamid inakuja kwa maana mahmudu. Katika somo la lugha ya Kiarabu ukisoma wakati mwingine wazni wa fa'il kwa maana ya mafuulu. Kwa hiyo neno hamidi hapa pia huja kwa maana ya mahmudu. Mahmudu manake ni mwenye kusifiwa, ndio maana nasema wewe ni msifiwa. Ubimaana hamid pia inakuja kwa maana ya hamid, kwa maana sio mubalagha, hamid mwenye kushukuru. Li'annahu azza wa jalla, yeye Allah tabaraka wa taala, yahmadu man yastahiqu alhamd, anamsifu yule anayestahili sifa, min alkhalqi, katika viumbe. Fa huwa yuthni ala nabiyina wa salihina, yeye anawasifu manabii na watu wema. Ya Allah anawasifu manabii pamoja na watu wema. Amma majidun, ama neno majidun, fahuwa min almajdi, neno hili linatokana neno majdu. Almajdu ma maana wa huwa alazama wa tamamu almulki, nao ni utukufu wa hali ya juu na ukamilifu wa ufalme na utawala. Viumbe wanakuwa na utawala lakini hawana ukamilifu wa utawala. Ye mwenyewe anaendeshwa, ye mwenyewe kamilikiwa, hafanyi ila awezeshwe kufanya. Sasa yeye anakuwa hana ukamilifu wa mamlaka, hana ukamilifu wa utawala. Sasa Allah Majid, tamamul mulki, ule ufalme umetimia. Hafanyi kwa lazima ya mtu, hafanyi kwa maelekezo ya mtu, la, yeye mwenyewe. Fahinaidhin, wakati huo, idha qulta, utakaposema innaka hamidun majid, athnaita ala Allahi azza wa jalla, wewe umemsifu Allah tabaraka wa taala, biannahu hamid, kwamba yeye ni hamidi, mwenye kushukuriwa, mwenye kusifiwa. Wa binahu majid, majid, wa binahu majid, hamid ay hamidu liman yastahiqu alhamda, yeye anamsifu ni yule ambaye anastahili kusifiwa. Wa mahmudu likamali sifatihi, na yeye ni msifio kwa ukamilifu wa sifa zake, kwamba sifa zake zimekamilika, hazina kasoro kwake yeye. Wa majidu likamali adhamatihi, kukamilika ule utukufu na ukubwa wake. Kwa yote hayo unasema hayo kumsifu Allah tabaraka wa taala, innaka hamidun majid, wewe Allah ni msifiwa, unasifiwa, lakini wakati huo huo wewe ni mkamilifu wa sifa na unawasifu wale viumbe manabii na wale viumbe waliokuwa wema, we Allah tabaraka wa taala. Lakini wakati huo wewe ni mwenye utukufu uliokamilika, ufalme usiokuwa na kasoro. Hayo maneno unayasema wakati unaposema innaka hamidu majid. Neno Barik ala Muhammadin, ay anzilil baraka ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, teremsha baraka kwa Mtume Muhammad sallama, wa ala shari'atihi, na teremsha baraka kwenye sheria yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na laiti kama sheria hii aliyokuja naye Nabii Muhammad inafanya kazi katika ulimwengu, basi watu wangeona maajabu na makubwa sana katika baraka ya maisha ya viumbe wanadamu. Lakini sheria hii inaonekana haifanyi kazi zaidi ya kwenye maandishi tu. Sisi tuna sheria zetu ambazo tunatumia, tumeacha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi musiba. Lianna albaraka, kwa nini baraka fi shari'ati, katika sheria yake, barakatu fihi alayhi salatu wasalam, ndo baraka ilikuwa ndani yake kwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammadi, na kwa jamaa zake au wafuasi wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naqulu fiha ma qulna fi ali Muhammad alula, tasema hapa kama tulivyosema katika ile ali Muhammad ya mwanzo. Wanakulu fi ba kama barakta, kama kulna fi kama salaita, kama tulivyosema kama salaita kule, kama baraka. Ndio hii tulisema hiyo kama si tashbihi. Tashbihi inaonyesha wazi kwamba huyo ambaye ameambiwa kama barakta ala Ibrahima, basi inaonekana atakuwa juu zaidi, kwa sababu ndio ilivyo tashbihi. Nikasema hapana, hiyo si kwa maana ya tashbihi kama tulivyozoea katika lugha ya Kiarabu, ambapo watu wengi tunafahamu kwamba kusema ka maana, kumbe hiyo ni taalili, kaf taalili, si ya tashbihi, ya sababu. Wa baada tashahudi al-akhir, na baada ya tashahudi ya mwisho, kwa kikao cha tatu ya mwisho, yastaidhu billahi min arba, binadamu Muislamu atamtaka Allah tabaraka wa taala amkinge Allah na mambo manne. Wa baada tashahudi al-akhir, na baada ya kumaliza atahiyatu ya mwisho hiyo, yastaidhu billahi min arba'i, atajikinga kwa Allah kutokana na mambo makuu manne. Min adhabi jahannama, Allah amkinge amhifadhi na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi al-qabri, na amkinge na adhabu ya kaburi. Wa min fitnati al-mahya wal mamati, na amkinge na fitna za uhai na wakati wa kufa. Wa min sharri fitnati al-masihi dajjal, na amkinge kutokana na shari ya fitna ya masihi dajjal. Mambo haya manne anayafanya mwisho wa tashahudi yake ya mwisho, anaomba Allah muhifadhi amkinge na mambo haya manne. Wadhalika li'adhmi hadhihi al-umur al-arba, kwa sababu ya ukubwa wa mambo haya manne. A'udhu, nini maana yake? Bimaana a'tasimu, nachukua kinga. Wa altaji'u billah, na nachukua kinga au nachukua hifadhi ya ngome kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Azza wa jalla, mtukufu mshindi aliyotukuka. Wa min hadhihi al-umur arba'a, unachukua hifadhi na kinga madhubuti kwa Allah kutokana na mambo haya makubwa manne. Rawa Muslim, kaipokea Muslim al-amra bidhalika, amri ya hiyo baada tashahhud al-akhar, baada tahiyatu ya mwisho, min hadithi Abi Huraira, kwa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu qala idha faragha ahadukum min tashahhud al-akhir, yeyote katika nyinyi akimaliza kusoma tahiyatu ya mwisho, falyata'awadh billahi min arba, haraka sana, falyata'awadh billahi, hii ni amri kupitia lamul amri, falyata'awadh, basi na ajikinge, billahi, kwa Allah, min arba'i, kutokana na mambo makubwa manne. Min adhabi jahannama, Allah amhifadhi na adhabu ya jahannama. Min adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi. Min fitnati almahya wal mamati, na fitna ya uhai na wakati wa kufa. Wa min sharri fitnati almasihi dajjal, na amkinge kutokana na shari ya fitna ya masihi dajjal. Haya mambo yote ni hatari, yote ni hatari. Shekhe ataanza kuonesha hatari iliyopo kuanzia neno la mwanzo, min adhabi jahannam. Warawa Muslim an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna at-tashahhuda, alikuwa mjumbe wa Allah akitufundisha sisi tahiyatu, kama yuallimuna surata min al-Qur'ani, kama anavyotufundisha sura yote ndani ya Qur'ani. Kana yuallimuna at-tashahhuda, alikuwa akitufundisha sisi kuijua tahiyatu, kama yuallimuna as-surata min al-Qur'ani, kama anavyotufunza kuijua sura ndani ya Qur'ani. Islam, umuhimu wa kuijua sura ambayo ni Qur'ani, maneno ya Allah, ambaye wewe ili usome Allah akuridhia na kupa thawabu ujue usome vinavyotakiwa. Basi hivyo hivyo akitufunza at-tashahhud, kuisoma kama tunavyosoma Qur'ani, tusome kwa usahihi wake. Ikhtalafa al-ulama, wanazuoni wamekhtalafiana fi hadha al-amri, kwenye amri falyata'awadh. Hii amri ni amri gani? Asli ya amri yaktadhi al-ujuba, ni wajibu, wala siyama idha kana min al-ala ila al-adna, hasa akiwa anayesema mkubwa anamwambia mdogo, ni wajibu kuitekeleza. Hasa amri falyata'awadh ni amri gani? Anasema ikhtalafa al-ulama fi hadha al-amri, wanazuoni wamekhtalafiana katika jambo hili, katika amri hii. Hal huwa lilwujub, je ni wajibu lazima isomwe hii katika sala, au lilistihbabi ala qawlai ala, au lilistihbabi au ni sunna ala qawlaini. Wanazuoni wamekhtalafiana juu ya kauli mbili. Jamhurul ulamai, kundi la wanazuoni wale wengi, ala annahu lilistihbabi, wanasema hii kwa maana ya istihbabi. Haya masuala ya kiusuli ya wanazuoni, si na wewe alibobea na kufahamu vyema taratibu na zipi sheria inakuwa. Wanasema lilistihbabi walaysa lilujubi, wakisema ni wajibu manake lazima usome, kama usome manake sala yako huna. Walqaulu bilujubi, anasema Sheikh, kauli wanasema ni wajibu, qaulun qawiyun, ni kauli yenye nguvu, liamri nabii sallallahu alaihi wasallam bi, kwa sababu mtume kaamrisha hivyo. Walianna hadhihi al-umur adhima, na kwa sababu haya ni mazito na ni makubwa. Idha lam yusim al-insanu minha, ikiwa mwanadamu hakujikinga na mambo hayo, kana ala khatarin, atakuwa katika hatari kubwa sana. Sheikh anasema kauli ya jamhuri wanasema lili istibabi, lakini wale wanaosema ni wajibu, kauli anasema hii ni kauli yenye nguvu kwa upande wake yeye, kaulun qawiyun, ni kauli yenye nguvu kwake yeye. Kwa nini? Anasema li amri nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume kaamrisha kwa jambo hilo, kaamrisha falyata'awadh. Wa lianna hadhihi al-umur adhimatun, na kwa mambo haya ni mazito makubwa. Idha lam yusimu al-insanu minha, ikiwa mwanadamu hakuhifadhiwa, in lam yusamu al-insanu minha, ikiwa mwanadamu hakuhifadhiwa na mambo hayo, kana ala khatarin, atakuwa katika hatari kubwa mwanadamu. Wa dhakara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, rudi kitabu chake Majmuu Fatawa juzu ya 22 kurasa 381, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah annahu yajibu an yasta'idha min hadhihi al-arba'a, ni wajibu Muislamu ajihifadhi ajikinge na mambo haya manne, fi ahadi alwajhaini, moja kwa moja katika njia mbili, fi madhhab al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, kwa moja katika madhhabu ya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Wa qad dhahaba ba'd ashabi al-Imam Ahmad, na baadhi ya wengine wafuasi wa madhhabu ya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, ila ujubi, kwamba ni wajibu ataudhu min hadhihi al-arba'a, kwamba ni wajibu kujikinga na kujihifadhi mambo haya manne. Wa hadha ta'awudh, na huku kujikinga huku, yatahawanu bihi kathiru minan nas, wengi miongoni mwa watu wanadharau sana. Wa hadha ta'awudh, na huku kujikinga na mambo haya manne, yatahawanu bihi kathiru minan nasi, wengi miongoni mwa watu wanapuuza sana, wanadharau sana. Na ni ukweli, sisi sote takriban haya maneno si wingi ya kuyasema, hatuyasemi mara nyingi, na kama tuulizana moja baada ya mwingine hapa, basi kweli kabisa kama maneno haya kwamba mwisho wa tahiyatu aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min fitnati al-masih dajjal. Tukiulizana ni kwamba wengi hatusemi maneno haya.
Lakini ukweli ni kwamba ni maneno muhimu sana na ni mazito kweli kweli. Kauli ya wanazuoni wako wanasema lilistihbabi, wanasema liliujubi. Waliosema lilistihbabi kuonyesha kwamba mtu akishindwa kusema haina maana kwamba swala yake atakuwa hana, atakuwa nayo, ila amepitwa na jambo muhimu sana katika maisha yake, na kwa sababu anahitaji zaidi kuhifadhiwa na hilo. Lakini ukweli ni kwamba Uislamu hakika, na kuomba Muislamu wewe ambao unaisikia hivi leo katika darasa hii, kama ulikuwa na tabia ya kupuuza, basi naomba usipuuze. Wewe ni muhitaji, muhitaji kweli kweli, na uzito wake hem tusikilize kidogo. Tajiduhu idha salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, utamuona Muislamu anapomsalia Mtume Muhammad sallama, maa anna rasul sallama amara bi, pamoja kwamba huyu anayemsalia ndio aliyoamrisha. Wal aslu fil amri alwujub, asli katika amri ni wajibu. Wa ma anna khatara hadhi al-arba adhimun, na pamoja na kwamba hatari mambo haya manne ni kubwa. Fakana hariyan bil mar'i, imekuwa ni stahiki kwa mtu an yata'awadha billahi, ajikinge kwa Allah minna, katika mambo haya manne, fi kulli salatin, kwenye kila sala anayesalie, fi kulli salatin hakadha, sawa salatu fardan au naflan, ikiwa ni fardhi au sunna, basi pia ajikinge naye. Walihadha rawa Muslim, kwa ajili imepokea Muslim fi sahihi, ndani ya sahihi yake, an Taus rahimahullah ta'ala, kutoka Taus katika matabia wa ahadu tabina, ni miongoni mwa matabina, annahu, kwamba yeye bwana Taus amara ibnahu, alimwamrisha mwanawe bi'adati salati, airejeshe sala, arejee upya sala, lima lam yata'adh min hadhihi al-arba, kwa sababu mtoto yule alikuwa hakujikinga kwa Allah mambo haya manne kwenye sala yake. Hadithi iko ndani ya Sahih Muslim. Walidhalika la yanbaghi lilinsani, kwa hivyo si vyema kwa mwanadamu an yadaa taawudha, kuiacha taawudhi, kujinga huko billahi kwa Allah, min hadhihi al-arba, kwenye mambo haya manne haifai mwanadamu kuyapuuza na kuyaacha haya. Faharis alaiha akhi ya akhi, fanya pupa kwa mambo haya manne ewe ndugu yangu, fi kulli salatin, kwenye kila swala unayesali wewe, lima fi najati minha min saada, kwa sababu ndani yake kuna mafanikio kwa mambo haya manne, na pia kupata fanaka fi dunia wal akhira, duniani na akhira. Unajikinga wewe na adhabu ya jahannam, lakini adhabu ya kaburi, lakini bado ndani ya dunia fitnatul maha, dunia ina fitna nyingi, ina mambo tele ambayo inafanya wewe kukufanya uiache dini yako. Sasa tayari unaifanya dini yako kuwa salama, lakini pia unafanya wewe maisha yako kuwa salama. Utaki jambo hilo wewe katika dunia hii. Na pia ile saa unaondoka kwenda kwa Allah kule pale, kipindi kile kina wakati mgumu sana. Yawezekana ukafanya vizuri ukaja kuteleza dakika za mwisho. Sasa pia unajikinga kwa Allah akuepushe na hizo fitna wakati wa kufa. Sasa unataka nini mwanadamu wewe? Mtume akupende vipi? Amekupenda, amekushajisha, amekupa maneno haya kwa amri. Wa ausi ikhwani al-aimma, na wahusia ndugu zangu al-aimma, viongozi maimamu. Kwa sababu imamu akiwa hajasomea akatoa salamu, ina maana imamu naye anataka kufanya nini? Atoe salamu. Lakini imamu akisema hii, maana na mama naye atakuwa na wakati wa kuisema. Wanasema wa usi ikhwani al-aimma, na wahusia ndugu zangu maimamu, alla yadauha, wasiache mambo haya manne, lianna man min waraihim yahtajuna ilayha, kwa sababu wao nyuma yake wanahitajia haya mambo, wanahitajia mbele yao, wanahitajia mambo haya. Kwa hiyo kama wanahitajia, basi ni muhimu sana sana sana. Baadhi al-aimma, baadhi ya maimamu, hadana Allahu iyahum, Allah tuongoze sisi pamoja na wao, yaktasiruna ala Allahumma salli ala Muhammadin, wanaishia kwenye Allahumma salli ala Muhammad. Anasema inatosha, sishamsalia mtume, inatosha. Kwa hiyo akishafika hapa basi anatoa salamu. Na unaweza kukuta pengine sala alisalisha ni muda mchache anatoa salamu. Sasa na wewe huwezi kukaa muda wote, ikiwa ushafanya ule wajibu basi ina maana wewe na wewe utoe salamu. Sasa kuna baadhi ya maimamu hadana Allahu wa iyahum, Allah tuongoze sisi pamoja na wao, yaktasiruna ala Allahumma salli ala Muhammad, wanaishia kwenye Allahumma salli ala Muhammad basi, thumma yusallimuna, kisha wanatoa salamu. Limadha ya akhi, kwa nini ndugu yangu? Waraaka ma'mumun, nyuma yako kuna maamuma bwana. Waraaka ma'mumun, nyuma yako kuna maamuma.
Yuhibbuna an ya'tu bil akmali, mama hawa wanapenda kuleta kwa ukamilifu hiyo salatu nabii. Wewe umefanya katika mazingira kama hayo, fa akmil bihim, basi haraka imamu wewe kamilisha pamoja na wao kwa ukamilifu. Lakal ajru linafsika, ukifanya hivyo imamu wewe kama wewe una malipo binafsi yako, waliman qtada bika, na aliyekufuata nyuma yako naye ukamwezesha akakamilisha malipo yake, nao unayapata imamu. Unataka nini sasa? Sisi wahitaji una ujira kwa wewe kama wewe, waliman iqtada bika, na yule aliyekufuata anachokifanya kile, basi na wewe unapata ujira kupitia hicho. Hizi ni nasaha za Sheikh kwetu sisi. Tumuombe Allah tabaraka atupe taufiki kuzifanya kazi inshallah. Adhabi jahannam, unasema ya Rabbi ni kinge na adhabu ya jahannam, ai adhabu nari, manake adhabu ya moto wa jahannam. Wasumiyat bihadha alismi, umeitwa kwa jina hili jahannam, moto umeitwa jahannam liannaha jahmatun, kwa sababu ni moto wenye kiza, kiza kweli kweli. Ai dhulmatu wa sawadi, ni kiza na weusi, kiza na weusi, ndio maana ikaitwa jahannam, toka neno jahma. Waliyadhu billahi, Allah tukinge na hilo. Fahiya kulluha jahma mukfahira, fahiya kulluha jahmatun mukfahira, anasema huo moto huo wote ni kiza, tena kiza kilichoshtadi, mukfahira. Mukfahira, ukisema ikfahara wajhuka ishtadda sawadu wajhuka, yani uso wako umekuwa na usi kweli kweli. Kwa hiyo neno ikfahara, kukithiri ile rangi nyeusi kuwa kubwa sana. Kwa hiyo sema fahiya kulluha jahma, kwamba moto wote ni kiza, tena mukfahira, kiza chenye weusi kweli kweli. Nasallallahu alafia, tumomba Allah tukinge sisi na mtihani bala hilo kubwa. Idha ulqu fiha, pindi viumbe watakapotupwa kwenye moto huo wa Jahannam wenye sifa hiyo, sami'u laha shahiqa, watasikia rindimo la moto wa Jahannam, wa hiya tafuru, hali ya kuwa ukifoka. Sauti ya rindimo unatisha na huku unafoka. Watakaporembea watu katika moto wa Jahannam, sami'u laha shahiqa wa hiya tafuru, watasikia kurindima kwa moto huo na huku kifoka kweli kweli, wanasikia wao. Takadu tamayazu, moto huo unakaribia. Tamayazu, kupasuka pasuka. Minal ghaidh, kwa sababu ya hasira, una hasira kweli kweli. Hal min mazid, kuna je, hal min mazid, kuna ziada? Naam, kama ipo iletwe. Moto unataka ziada kwa ghadhabu ya moto huo. Sasa ndugu yangu Muislamu, hali kama hii ambayo ni tete kweli, wewe usiiki kwa Allah, Mungu akuepusha na balaa kama hili. Wako watu wanaojiamini lan tamasana naru illa ayama maaduda. Ah, sisi kama kuingia tutaingia kitu cha tutatoka. Ndugu yangu wewe, huu moto duniani tu huwezi hata kidogo, utaweza moto huo? Haya, siku moja kule ni miaka 1000 tunahesabu sisi, unaambiwa utakaa siku mbili au siku tatu. Hebu niambie, utakuwa mtu aina gani wewe? Siku moja ya Allah ni miaka 1000 tu sisi. Kwa hiyo unaambia utakaa siku mbili au tatu afu utatolewa. Haya, niambie utakuwaje katika hali hiyo? Ni mazingira magumu sana Waislamu, wallahi ladhimu. Billahi alaikum, tumuombe sana Allah tuepushe na balaa hili, mtihani mzito. Lakini sisi tunajiamini sana, hatuna hofu katika hili, tunajiacha sana. Takadu min ghaidhiha, unakaribia kwa hasira zake moto huo, ala ashabi, hasira dhidi ya watu wake hao, tataqatta, kukatika katika. Naudhu billahi minha, atukinge Allah kutokana na moto huo. Min adhabi jahannama, atukinge na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabri, na pia tukinge na adhabu ya kaburi. Alqabru fi adhabun daimun lilkafirina, kaburi ndani yake kuna adhabu za milele za kuendelea kwa makafiri. Wa fi adhabun kad yakunu daiman, na kuna adhabu inaweza kuwa ni daima.
Wakad yakunu ghaira daimin, na inaweza kuwa isiwe daima, liluswati min almu'minin, ya wale waliokuwa wameasi miongoni mwa waumini. Lakini total kwa anayekufa kafiri, huyo adhabu yake ni zitaendelea. Ama muumini inaweza ikadumu au inaweza isidumu, itategemea na daraja ya maasi aliyofanya muumini huyo. Faniyadhu billahi min dhalika. Wa min fitnati almahya wal mamati, na ya Rabbi takuomba utukinge na fitna za uhai na wakati wa kufa. Alfitna hiya alikhtibar, fitna ni mtihani. Watakunu bil khairi, inakuwa wakati mwingine kwa khairi, watakunu bisharri, na wakati mwingine inakuwa kwa shari. Qala Allahu ta'ala, wanabluukum bilsharri wal khairi fitna, tukujaribuni nyinyi kwa mtihani, ima khairi au shari. Al-Anbiya aya nambari 35. Qad yabtali Allahu al-insana bisharri, huenda Allah akamtahini mwanadamu kwa kumpa shari, yeye kwake ni shari. Bil masaibi, kwa misiba mbalimbali, bimaradhin fi badanihi, au maradhi kwenye mwili wake yeye, wa fi ahlihi, au kwa mkewe, wa fi aqaribihi, au kwa jamaa zake, bifaqrin, imma tampa mtihani wa ufakiri, wa bighairi dhalika min almasaibi, na mengine mengi miongoni mwa misiba. Liyabluhu, Allah anamjaribia huyu mwanadamu, hali yasbir am la yasbir, je, atakuwa na ustahimilifu, daraja yake iongezeke, au hawezi kusubiri? Kad takunu alfitna bilkhairi, na huenda fitna ikawa ni khairi. Liyabluhu hal yashkuru am yubtir, je, atashukuru au atakufuru? Batara ni kukufuru, para batara bira manake kukufuru, kuwa na jeuri, kuwa na kiburi, kama vile afanya Karun, kafanya batara. Allah kampa neema, lakini amefanya kufuru kwenye neema ile. Jeuri imekuwa kubwa na majigambo na kujiona. Ndio maana akasema la tafraha, usijione kabisa, usijione wewe, neema hii si yako, kakupa Allah, itumikie vyema tu basi, ifanyie mambo yanayostahiki. Kaambiwa hivyo, lakini akafanya batara. Kwa hiyo unajaribiwa, ima wewe kwa neema hiyo utamshukuru Allah tabaraka wa taala, au utamkufuru, utafanya jeuri kwa neema hiyo. Na wengi tunafeli sana katika hili. Ukiruzukiwa ima cheo kheri hiyo, au mali kheri hiyo, au afya kheri hiyo, au kule kuungwa mkono na kupendwa kheri hiyo, je, utashukuru kwa neema hiyo kheri hiyo au utakufuru? Wengine sasa tunaota viburi sasa kwa kheri hiyo, tunakuwa na viburi zaidi, na huo ni msiba mkubwa sasa. Idhan fitnatul mahya takunu bil khairi, fitna ya uhai inakuwa katika upande wa khairi, watakunu bisharri, inakuwa kwa shari. Takunu bisharri, inakuwa kwa shari. Liyubtala alinsanu hal yasbiru au la yasbiru, mwanadamu anajaribiwa, je, atasubiri au hawezi kusubiri? Watakunu bil khairi liyubtala hal yashkuru am la yashkuru, je, atashukuru au hawezi kushukuru? Yote kwake yanakuja kwa Allah, anafanywa hivyo na Allah tabaraka wa taala. Fal insanu fil waqi'i baina amraini, basi mwanadamu kwa uhalisia huu tuliokuwa nao yuko baina mambo mawili, imma khairun wa imma shar, imma atakuwa upande wa khairi, atakuwa upande wa shari. Kilahuma ibtala, yote hayo kwake ni mtihani. Kilahuma ibtilau, yote hayo ni mtihani. Je, atashukuru au atakufuru kwa neema hiyo ambayo Allah amempa, au atasubiri kwa mtihani ambao Allah amempa kwake? Kad yubtala al-insanu fi dinihi, huenda mwanadamu akatahiniwa kwenye dini yake. Waliyadhu billahi, na Allah tukinge sana. Wadhalika yaduru ala amraini, na huko kujaribiwa kwenye dini yake kunazunguka kwenye mambo mawili, ala shubuhati wa ala shahawati. Kwa makini sana hapa, ala shubuhati wa ala shahawati. Kwenye shubuhati hapa ndipo wanaingia sana wale wanaosema sisi wasomi, maustazi, mashekhe, jamii. Shubuhati na shahawati ya umul jamii, matamanio. Mtu kafika pahala, subhanallah, waliyadhu billahi min dhalika, kijana ametainiwa kwenye masuala mazima ya uzinzi, ananasihiwa na kulinganiwa, mwisho wa siku anamtamkia ndugu yake, we kijana, achana na mimi, haifai bwana, Hii nyumba ni nyumba ya urithi wa sisi sote. Mzazi wetu kafariki. Kwa hivyo hufai wewe kuingiza ndani ya nyumba hii mwanamke ambaye hujamuoa ukala naye ndani mpaka asubuhi. Hapana. Kwa hivyo hiyo ni kosa. Kwanza ni kosa kwa mujibu wa sheria, lakini huna mamlaka ya kufanya haya mambo maasi kwa nyumba kama hii, haifai. Kijana anamjia ndugu yake na maneno makali, anaambia achana na mimi, hayakuhusu. Huu ni msiba mkubwa sana. Kajaribia kwenye shahawati, hasikii wala haoni. Ndugu yangu wewe, hivyo unajisikia raha kiasi gani wakati wewe umegubikwa na ghadhabu za Allah hapo ulipo hivi sasa? Ukiondoka ukaenda mbele ya Allah, raha hiyo unaiona ni ina raha gani kuliko adhabu utakazopata kwa Mola wako mtukufu, tena za milele? Raha hiyo si raha ya maskini ya Mungu. Raha hiyo si raha, kwa sababu wewe unaingia kule na wasiwasi, ikitokezea nikaonekana, wakatokezea wakaja watu wake, itakuwaje? Huna raha wewe, una dhiki kubwa, lakini hujui maskini ya Mungu. Shawa zimekaa juu, huangalia tayari uliokuwa nayo wewe. Anathubutu kumwambia ndugu yake, achana mimi, kaburi langu na wewe na kaburi lako, hayakuhusu. Subhanallah, ni msiba mkubwa sana. Yote haya tunatainiwa yana katika ardhi hii. Anasubuhatun bi an yashtabiha alhaq ala alinsani, shubuhati ni kule mwanadamu ile haki kumchanganya, hajui haki iko wapi, hata la yumayiza baina alhaqi wal batil, nafika pala hawezi kutenganisha kwamba hii ndiyo na hii sio, anashindwa. Fayazillu wa yahlik, anateleza na anangamia. Ndo shubuhati hiyo. Haki haioni tena, huyu kasema, huyu kajenga hoja, huyu kafanya vile, hajui akamate wapi. Huyu kipofu kinamtoka, anatetea hivi, anatetea hivi. Husema jamani, jamani, tukamate wapi? Mbona mashehe watuchanganya? Mwisho wa siku sasa, Mungu atuepushe mbali zaidi. Anakasirika na bora mimi nikamate Shia tu moja kwa moja, anaingia kwenye Shia, fayazillu wa yahlik, anateleza na anangamia. Shahawat bi an yakuna inda al-insani tamyiz wa ilmi, mwanadamu ana tamyiz, mashallah, anajua haki ndio hii hapa hii, na ilmu anayo, lakini indahu su irada, ana maamuzi mabaya. Bas fitnatun nasara mathalan, fitna ya manasara mathalan min babi shubuhati, manasara katika babu shubuhati. Na hili ndio ambalo mimi na wewe kila siku tulimo ndani ya sala. Manaswara wana fitna shubuhati, ishtaba alaihimul haqu, kwao haki imewachanganya, hawajui haki kwa wapi, batili kwa wapi, wao wamo tu. Ndio maana mnaswara bwana, ukikaa naye vizuri akakusikiliza kwa umakini, basi mwepesi kusilimu na kuwa Muislamu, tofauti na Yahudi. Anasema fitnatu nasara mathalan min babi shubuhati wa fitnatu yahudi min babi shahawati, Mayahudi min babi shahawati. Naam, dunia inaendeshwa kwa anasa na Mayahudi. Ndio maana sisi leo Waislamu harusi zetu ni Kiyahudi, tukifanya sherehe zetu ni Kiyahudi. Hawa ni Mayahudi kwa sababu wao mtani wao ni shahawati. Muislamu amedumu vizuri na mwana darasani anahangaika, mashallah. Siku ya kuoa mkewe amekubaliana na anaachia lende hivyo hivyo, kapambwa, kavishwa nguo za ajabu, na yeye anakwenda pale na kadamnasi, watu wanaingia mle ndani na watu kupiga picha mle, kana wasosi wote. Hii ni Uyahudi. Halafu Muislamu ndo alikamata kamera, anaambia bwana harusi inuka, na bi harusi inuka, wote wanainuka, mshike, anamshika upande fulani, mshike upande fulani, anaipiga picha. Huyo ni mtu ambaye ni maharimu, si mtu ambaye labda kaka, la, ni mtu ajnabii, na ndio anaye control ile mazingira, kaa hivi, kaa hivi, kaa vile. Na mwanamme muoaji, mwanamke muolewaji, wote hawana habari. Twende fitna, shubuhati, shahawat, sorry. Na watu ukiwaambia wanakuwa gumu kuelewa. Sasa si harusi bwana, sasa harusi ndio ifanywe hivyo? Ndio Uislamu unasema hivyo jamani? Wewe unasoma kwenye swala ghairil maghdubi alaihim waladhdallina, akuepushe na njia wale walioghadhibikiwa Mayahudi, wao na fitna shahawati. Haya ndio wametupa wao, ndio wameturisha wao, na mavazi wanavalishwa mabi harusi ni ya Kiyahudi.
Wallahi, binti muolewa na muoaji wote ni katika wanafunzi wa chuoni tunao. Sasa biharusi anatuletea kila wakati malalamiko, tunaambia tumia busara hii, tumia busara hii. Wazazi nataka afanye mambo ambayo sio sahihi, ambayo yanamkashifu na kumweka wazi. Wao wanataka lazima afanye mambo hayo. Bibi kakomaa, bahati nzuri na mwanamume naye kakomaa. Siku ya harusi bibi yule alipotoka ndani mwake kavalishwa baibui vizuri sana, gubi gubi, anatoka zake nje. Watu kila mmoja anafyonya. Twalibani shababi yeshi kadha kadha kadha, yani maneno makali makali anazungumza. Walitegemea atoke na mavazi yale yanayojulikana ya marembo na nini na kila kitu, kapamba anaonekana na maskini yote anaonekana, ndio ataka atoke vile. Yule kapambwa kwa ajili ya mume wake, si kwa mimi na wewe. Kwa hivyo akifika nyumbani babu atatoa yule, ataonekana kwa mume wake, sasa liko wapi? Kwa hiyo alipotoka vile, kila mmoja kalaani katika waliokuwa pale, ndo harusi gani hiyo, ndo nini hivyo, unafuata Waislamu sana, ndo mashababi wenyewe hawa wanasema Waislamu hao. Waislamu si ghairi maghdubi, ndo iko. Nikamwambia ndugu yangu, wache waseme wamalize, ukiridhiwa na Allah basi wewe uko sahihi. Ndio maana zote sisi zinakuwa zidumu, zina fujo sana, kwa tuna makero makubwa kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Fana yadhu billahi min dhalika inshallah. Muumini, Suratul Fatiha ni dua, na miongoni mwa mambo ambayo wewe unayoomba katika dua yako, akuepushe na aina hizi mbili za waliopita kabla yako, fitna ya shubuhati na fitna ya shahawati. Fitna ya shubuhati ni fitna ya kutoijua haki ukachanganyikiwa, na fitna ya shahawati unaijua haki, una elimu nayo, lakini shahawa ikakuzidi ukafanya mambo ya ajabu. Ndio maana nasema ghairi almaghdubi alaihim wala dhalina. Maghdubi alaihim ni Mayahudi ambao wamejua haki wakaikataa, shahawa ikawasumbua, mamlaka yakawasumbua, dunia ikawasumbua. Manaswara wamechanganyikiwa, wamepotezwa na hawa Mayahudi, wameletewa mambo ya shubuhati yakawachanganya, hawakujua haki iko wapi tena, wakazama katika batili na bila kujua kama katika batili, wanahisi wako katika haki. Na kwa sababu wao walifanya uvivu katika kusoma, walikuwa na taksudi katika kutafuta elimu, ikawafanya wao sasa wakadanganywa. Na wewe Muislamu, ili usidanganywe, ili usipumbazwe, Muislamu soma, usisome wewe shekhe, sio nasema niwe shekhe hapa, soma ujue dini yako katika kuitumikia, kwa sababu lazima wewe uabudu, lazima usali. Sasa kama hujaisoma utajuaje? Lazima ufunge. Tuache mambo yale ya ndani, tuache maulama fatawa, lakini sisi tujue mambo ya wajibu katika maisha yetu. Kinyume chake manake utachanganyikiwa, utaikosa haki wewe. Tunaomba dua sana, lakini bado tunafanya yale yale ambayo wameyafanya walikuwa kabla yetu. Fitnatu nasara mathalan min babi shubuhati, wa fitnatu yahudi min babi shahawati, liannahum, kwa sababu wao Mayahudi alimul haqa, wamejua haki, wa khalafu, wakaenda kinyume na haki hiyo. Wa hakadha al-insanu, hivi hivi mwanadamu, waliyadhu billahi, kad yuftanu fi dinihi, anaweza akafitinishwa katika dini yake, faltabisu alayhi alhaq, ikamchanganya haki, ikawa tena haki iko wapi? Wakad yuftanu fi dinihi, anaweza akafitinishwa katika dini yake, fala yuridu alhaq, akawa haipendi tena haki, haipendi sasa haki, kila akiambiwa hataki. Subhanallah, anajua lakini haitaki. Haya yapo katika maisha yetu sisi wanadamu, tuko katika pande hizi zote mbili. Kwa hivyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala atukinge na mambo haya, fitnatul mahya wal mamati. Wal mamati lau fitnatani, na kufa kuna mitihani miwili. Kuna mtihani ihdahuma kabla almauti, kabla ya kufa, wa thania baada almauti, na pili baada ya kufa. Ule wa kabla almauti, kipindi ambacho wewe sasa unahudhuriwa na sakaratul mauti, hapo ndipo Ibilisi hakuachi, anasogea karibu na wewe na anakuvuta kwake, anakulingania sana na kupa matumaini makubwa. Kipindi ambacho unakuwa una kiu sana, yuko tayari kusaidia maji kwa kudanganya, lakini kubaliana alisema yeye, mtihani mzito sana huo. Na baada ya mamati, ukishakufa sasa ndani ya kaburi, fi sual, Baina malaika wawili wenye kazi yao watakuuliza maswala. Ukipasi sawa, umefeli, umekwisha. Na ndani yake kuna mitihani, kuna adhabu nyingi utapata nazo katika kaburi. Mungu atunusuru inshallah taala. Kipande hicho tutakuja kuendelea katika darasa inayokuja biidhnillah tabaraka wa taala, kwani ni kirefu sana. Tukikianza ni vyema tukakimaliza. Kwa hiyo tufike hapo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum in ahsantu fa min Allah tabaraka wa taala. Iwapo nimefanya vizuri katika kuwasilisha maudhui hii muhimu, basi nitaufikia ki Allah tabaraka wa taala. Wa in asatu, na kama nimeteleza baadhi, nimekosea, basi fa min nafsi, ni udhaifu wa nafsi yangu tu, liachwe lichukuliwe kwa sahihi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair wa sallallahu ilaykum.